Najua inaumiza mama aliyeondoka, tumwache aende. Najua unatupeleka kwenye nchi ya ahadi yenye maziwa na tende. Hatuna hofu wala shaka, hata kama baba ametangulia. Wewe ni mama wa taifa na hakika unaweza, japo kuna wachache wanabeza. Naona kila mtu anataka kukuelekeza. Mama, wewe unaweza kweli, yaliyomo yamo, mchapakazi na jasiri, mtu wa misimamo. Lakini mama, kumbuka, huwezi kutembea huku umefumba macho kwenye barabara yenye mashimo, na mbwa hawezi kupiga kelele akiwa na mnofu kwenye mdomo. Mambo ya uchumi na ustawi wa jamii, mama, unajua sana. Naamini tulivyovimisi vingi vitapatikana. Asante sana kwa Mungu kwa haya yote yaliyotokea. Mungu akubariki sana rais wetu Mama Samia. Wewe ni kiongozi bora sana, Mungu ametupatia. Kwenye maisha tafuta sana furaha, maana shida huja zenyewe. Wakubali wakatae, hatuna rais mwingine zaidi ya wewe. Mama, kuna vitu vinachanganya sana maishani. Hivi wa kwanza kusoma alifundishwa na nani? Siku zote mtangulize Mungu sala na kuomba dua. Mungu atakupa uwezo kuyatambua mengi usiyoyajua. Malipo ya kuwafanyia wema wengine ni wewe kusaidiwa na usiowajua. Tupendane kweli kweli, tusiwe na dharau. Ukifanya mema hakuna anayekumbuka, na ukifanya mabaya hakuna anayesahau. Maendeleo ni matokeo ya mikakati na mipango. Heri ya njaa isiyoua kuliko shibe ya masimango. Hongera sana makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Ni bora sana kuwapenda tunaowaamini kuliko kuamini tunaowapenda. Na mama, vitabu vitakatifu vinatufundisha upendo, lakini changamoto za maisha zinatufundisha nani wa kumpenda. Mama, waambie wakishakula watukumbuke na sisi. Ni kosa kufikiria kuwa wengine wanafikiria kama tunavyofikiria sisi. Na ukienda kuwinda gizani, basi nenda na mbwa mweusi. Kuna muda maisha hayakupi unachotaka, si kwa sababu haustahili kukipata, la hasha. Ni kwa sababu unastahili kukosa ili upate kilicho bora zaidi kuliko ulichokuwa unataka. Mama, najua wewe ni mzalendo mwenye nguvu na shupavu, lakini mama, wahenga wanasema ni heri kumsikiliza adui mwenye hekima kuliko rafiki mpumbavu. Mama, utukumbuke na sisi wenye vyeti na elimu, ili tukilala tuote ndoto za maisha, kwa maana sasa kila tukilala tunaota ndoto za kutisha. Kula kiapo wakati una majonzi, ile ilikuwa ni furaha isiyofurahisha. Mama, hakuna uwiano wa moja kwa moja kati ya pesa na kitambi. Na mama, amini kwamba asiyekupenda hata ukicheza kwenye maji atasema unamtimulia vumbi. Mama, unaweza kuonekana hauna maana kwa sababu sio na maana kutoka kwa mtu asiye na maana. Maana yake wewe ni una maana sababu umeonekana hauna maana kutoka kwa mtu asiye na maana kwa sababu zake zisizo na maana. Mama, wewe ni wa maana sana. Mama, wasiokuelewa wakuache na hawakuwezi, kwa maana ni vigumu sana kumshauri nyani kuwa asali ni tamu kuliko ndizi. We love you strong mama, Mama Samia. Nina mengi ya kusema lakini hapa leo ninaishia. Asante sana kwa kunisikiliza. Nitakuja next time Ikulu kukusalimia. Naitwa Justin J Manajie. Nice to meet you again.